Okay, what's up again? Welcome back, welcome back, brother from another mother. Ito Talent. Karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe basi naomba subscribe. Then bonyeza kitufe cha alama ya kengele ili ikusaidie kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea haya masomo kila itwayo leo. So today niko na somo, pia hili somo limetokana na swali la subscriber wangu ambao alisema namna gani tunaweza tukapiga beat za reggaeton. So yuko mwingine ambaye aliuliza pia namna gani tunaweza tukapiga beat za Kihindi, pia beat za bendi kama za moto bendi. Pia yako maswali ambayo nilisema sasa hivi nitatengeneza tutorial kutokana na yale maswali ya wadau. So nimeanza kujibu na mengine pia yameshajibiwa, so nitakuwa na upload kidogo kidogo. So leo nimeanza na hii. Okay, kwa nifuatilie kwa makini, nimeandaa frame ya beat ya reggaeton hapa. So tutakwenda kuelekezana namna ambavyo tunaweza tukapiga hii beat kirahisi zaidi. So tempo ya beat ambayo nimetumia ni 90. So tutakwenda kuelekezana namna ambavyo nilipiga hizo drums, nilipiga vinanda na kila kitu. So tuangalie hii frame jinsi ambavyo inalia, then baada ya hapo tutaanza kuichambua kitu kimoja baada ya kingine. Okay, let's listen. Okay, hii ndio frame ya beat yetu, ndio jinsi ambavyo inaenda. Yeah, kwa hiyo tutaangalia vitu gani ambavyo tulizingatia katika upigaji wa hii frame yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilipiga katika hii frame ni chords. So chords ziko smooth, chords ziko poa kama vile ambavyo wewe unazisikia ziko vizuri. So I like it. Nitumia Nexus, kinanda kinaitwa Nexus Grand Piano. So wewe unaweza kutumia piano yoyote ile, lakini cha muhimu ni kuzingatia namna ambavyo mizunguko, jinsi ambavyo inaenda, na chords nzuri pia zinaleta beat nzuri. So jitahidi kuchagua chords ambazo ziko na hisia kidogo. Okay. So kitu cha pili ambacho nilipiga baada ya chord ilikuwa ni hiki. So nilikuwa nimejitahidi kupata vile vitu ambavyo viko na feelings kidogo, kwa sababu nitaka kupata beat fulani ambayo iko na hisia. So kwa hiyo nilikuwa najitahidi kutengeneza vitu fulani ambavyo vitakuwa viko touched kidogo, hata msanii atakapokuwa anaimba, so anakuwa anapata ile feelings. Okay? So kitu kingine ambacho nilifuata, nilipiga tena chords zingine, lakini zilikuwa ni hizi ni clave. Sasa unasikia. Nilitumia Omnisphere. Ziko chini kidogo, so nitaziongeza, nitazicompress kidogo, sababu naona haziko punched. Yeah. Yeah. I like it there. Okay, pia kuna frequency pia niliweka stereo kuitanua, nikaikata frequency za midi, nikaicompress. Pia naona kuna frequency sizipati hapa vizuri, so nitajaribu Kuiko ili kuna frequency, baadhi ya frequency fulani nizipate. So nitaachia vyombo vyangu vyote ili kusudi nisikie vizuri. Okay, hapo ni sawa. So hicho ni kitu cha tatu ambacho nilikuwa nimekipiga baada ya chords, nikapiga hii kama flutes, na hii pia ipo katika Kontakt, inaitwa Breath of Anatolia. Hizi zipo katika Kontakt, ni preset. So pia unaweza kunicheck kupitia namba zangu 0719 36 87 45. Ambao mko nje ya nchi, kama unataka kunicheki WhatsApp unaweza kuanza na 255 719 3687 45 ukawa umenipata. So kwa sababu hii mwa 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 inalilia hapo kwenye headphone zangu nasikia inalilia kulia. So hii pendere nafikiri ikililia kushoto itakuwa vizuri. Yeah, kuzitenga kidogo. Okay, so kitu kingine pia nilipiga kodi zingine. Yeah, pia hii nilitumia hii plugin inaitwa Effectrix, ni kwa ajili nili reverse code kwa ajili ya kupata sound fulani special. Nikitoa inalia hivi. Nikiweka inakuwa kama vile imeshikiliwa hivi. Yeah. So baada hapo nikaifanyia equalization, nikakata tu low. Sikufanya chochote. Nilikata tu bass. So ikalia hivyo. Kitu kingine pia ambacho nimesahau, hii PSB piano nitaikata tu bass. Yeah. Quick low. So nitakata tu bass, sihitaji bass katika vitu vyangu sababu kuna bass tayari. So vitakuja kuingiliana na mimi sipendi. Kwa hiyo pia uzingatie unapokuwa unafanya beats, zingatia vitu kama vinanda, flutes, piano hizi, guitars, siwe na vitu kama lows. Okay. So nikiachia vitu vyote ita sound kama hivi. Yeah, so baada ya hapo niliweka kikaribisha hapa. So baada ya hapo nitatumia hapa kufanya hii, maana kuwasha hapa ni kufanya itokee kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia. Tusikie. Nikiweka na hii ili msikilizaji kumwandaa mtu kwamba there is something coming. Okay. So after hapo kukaa kuna part nyingine ambayo baada ya hizi kuna hii nilipiga gitaa hapa. Actually nilitaka ile gitaa kama ya live. So kwa sababu nilipiga na kinanda pia unaweza ukachora ya, na hizi feelings zinabadilika kutokana na beat yako jinsi ambavyo unataka. Kwa hiyo hatupigi hivi actual, lakini hii ni mwongozo ambao nakuwa nakupa tu direction kwamba wapi unatakiwa uende. So hii hapa nataka ni strum kidogo. Yeah. Na hii nataka ni strum kidogo. Kupata ile ladha kama ya live. Yeah, you see it? Yeah, hii nataka ni strum kidogo hapa kidogo. Yeah. Okay, hii tusogeze kidogo hapa. Yep. So okay. Hii nitaisogeza. Okay. Yep, so hii ndio gitaa ambayo nilipiga. Hii pia nilifanya kama intro kwa sababu ngoma yangu bado ipo katika intro. So kitu kingine ambacho niliweka hapa, niliweka gitaa ya pili kwa ajili ya kusupport ile gitaa ya kwanza.
So hii nayo tunaweza tukaiwekea stereo. Hii pia nilitumia gitaa kwenye Nexus, inaitwa String of the Anatolia. Hizi ni preset hizi hapa. String of Anatolia, ziko vitu kibao ambavyo vina ladha hiyo ya Uspanyola, Uhindi. So pia kama utaitaka hii tunaweza tukawasiliana, au kama upo Dar tuwasiliane, unaweza ukaja ofisini nikakupa. So hii pia tunaweza tukaipani ili kusudi maybe vitu vyetu visilie sehemu moja. So utaipani kwa kutumia stereo, okay, actual, ili kusudi mziki wetu uchambuke. Yep. Okay, kwa hiyo tukiachia zote. Yep. So baada ya hapo kilichofuata ilikuwa ni kiki. So kiki ilianguka moja moja kuashiria there is something coming pia. Yeah, so baada hapo mziki mzima ukaja ukaanguka. So hapa kilichokuja kubadilika hapa ni kuna drums pamoja na bass peke yake. So tutaangalia hizo drums jinsi ambavyo tulizipiga. Tulipigaje drums? Tuanze na drums. We so you feel it kwamba hata ukipiga na mdomo kuna kitu kinakuja tum tete tum tete. So you feel it, man. Lazima ufeel kile kitu ambacho unatengeneza. If you don't feel it, you are dead, okay? Yes, nilianza na actual kick, snares, lakini snare nimepiga mbili ili kupata ule ujazo, ile groove zaidi. Kika nyingine. Kwe, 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 kwe. So baada hapo nikaongeza hiki. Bado kuleta ile vibe. Okay. Baada hapo nikaongeza shakers. Chik paka chik. Nimezipunguza chik chik paka chik chik paka chik chik paka. Nikaongeza pia na shakers zingine hapa kwa ajili ya kujibu hizi shakers za chini. Yeah, then bado nikaja nikamalizia na kick. Yeah. So kick nikazipandisha ili kupata ile punch. Okay. So actually naweza kama nikitaka kuzipa maybe labda nataka tuseme labda nataka kuzipa labda punch snare zangu. Naweza nikatumia hii. Yeah. Drums zangu labda maybe. Yeah. Okay, labda maybe nataka ziwe punched zaidi. So nimezicompress kidogo, so kwa ajili ya kuongeza makelele, ni kwa ajili ya kupata ule msawazo ya wa vitu vyangu tu. Hicho ndio kitu ambacho nimefanya hapa. Okay? Yeah. So kama ukisikiliza hamna tofauti. Just nitaka tu kupata ile leveling nzuri ya drums zangu zisizidi sana wala zisiwe chini sana. Okay? So hii ndio drums ambavyo nilipiga. Pia hizi drums zipo katika Latin Urban. Hii ni plugin ambayo ninayo, so kama huna naweza nikakupatia nicheke kupitia hizo namba ambazo nimezitaja 0719 368745, ambao mko nje ya nchi mnaweza mkaanzia na 255 719 367 8745, ukanicheki WhatsApp pia tukapatikana na mkanipata tukaelewana na nikakupatia hizi zaga. So kama unahitaji pia kuwa mwanafunzi wa private pia hilo linawezekana. So baada ya hapo nilikuja nilipiga bass.
Kwa tukiachana drums. So hapa pia tunaweza tuka side chain. Okay, drums zangu namba 8. Okay, tutakuja tuta side chain hapa. Ngoja tukuze hapa kidogo tuone. Okay, so tutaside chain hapa ili kusudi maana usaidi chain kuhakikisha kwamba kiki inapokuwa inaanguka pale vitu vinakuwa viingiliani, kiki inakuwa inapisha zile drums zinavyotoka ndo kiki inaingia, ili kusudi kusaidia kiki kusikia, drums kusikika na kiki pia kupata nafasi. Okay. Okay. So nilishaelekeza pia hii namna ya kusaidi chain, kama hujajua basi iko video hapo chini, nenda kaangalie ili kusudi usichanganyikiwe namna ya kusaidi chain nimeshaelekeza. Okay, so tukiachia hapa vitu vyetu vitalia kama hivi. What happened? What happened? Oh. Imejifanyaje tena? Okay, where is it? Okay. Imejibadilisha sound, sijajua kwa nini. Ya, ilibidi ikae hivyo, okay? So tuanzie hapa. Hii nayo tutaikata low, naona ina low nyingi. Yeah. Hapo. So you see, sorry nimeongea karibu ya mic. Lakini hivyo ndio jinsi ambavyo tuna frame beat ya reggaeton ya kuimba. So kuna reggaeton ya kubounce pia tutaelekezana hiyo, lakini hii ni reggaeton ya kuimba, na hivi ndio vitu ambavyo vya kuzingatia unapotaka kutengeneza reggaeton namna hii. So it's very simple. Haina ugumu. Kama unataka kuelewa zaidi basi hakikisha unarudia hii video kadiri jinsi ambavyo unaweza. Acha comment au download kabisa kwa nao, angalia sana, practice more and more and more and more and more, then hichi kitu kitaingia kwenye akili na utaweza kutengeneza mziki huu bila ya kuwa na matatizo yoyote, au sio? Mimi niseme sina la ziada. Yes, kitu gani ambacho nimesahau kuelekeza? Tukague kitu kimoja kimoja. Yes, ilikuwa ni piano. Nexus. Yes, ilikuwa ni Breath of Anatolia, ipo kwenye Kontakt. Okay. Yeah. Ikaja hii Super Wave Gravity. Bam bam bam. So kupata ile hisia zaidi. So nikapiga piano nyingine. Nikawekea effect. Yeah, nikitoa. Yeah, nitaka ile tofauti kidogo. Yeah, so nikaja nikapiga gitaa. Yeah, nitaongeza stereo. Okay, so nikaja nikapiga drums.
Nikapiga bass. So bass nikaiside chain. Yes. Pakawa hapa na kiki ambayo hii ilikaa hapa katika intro hapa. Yes. Then pakawa na nini kitu kingine, guitar. Hii ambayo ilijibu katika intro. Then pakawa hapa na guitar sasa ambayo hii ambayo inatumika katika verse pia. So nilipenda hii kwa sababu iko na reverb fulani, so I like zile reverb ambazo zilikuwa zinaenda. Inaleta feeling kidogo. Yeah. Okay. So kitu kingine pakawa hamna, so tukisikiza beat yetu itakuwa inaenda hivi. Okay, sina la ziada, ni Talent. Please naomba like, share, subscribe kama huja subscribe, acha comment kama imekusaidia, kama umeelewa. So hili ni swali la kwanza la muda wangu ambao alikuwa ameuliza namna ya kutengeneza beat ya reggaeton. So nitakwenda katika maswali mengine na nitakuwa najibu haraka iwezekanavyo. Sina la ziada, ni Talent. Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.